Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa video akidai kwamba amekwenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na amekuta bonge moja la kesi kati ya Taraji na NJ. So yeye kama shangazi, lakini pia shangazi wa NJ, mama wa Taraji, akaamua kuingilia kati na kusuruhisha. Sasa Kiingereza ambacho alikuwa akizungumza hapa, Esma anasema mpaka kichwa kimemuuma kwa sababu ya kuzungumza Kiingereza. Mpaka kichwa kimemuuma kwa sababu ya kuzungumza Kiingereza. Wale ambao wanasema pia kuwa NJ haongei, huyu hapo dogo kumbe anaongea vizuri kabisa. Shida ilikuwa tu ni mazingira. Kuna watu walidai kwamba NJ ni wale watu wa kimya, kwa hivyo ukimpeleka kwenye mazingira ambayo si mwenyeji utamuona kama mzubaifu, utamuona kama hajachangamka, lakini akishazoea anakuwa mwongeaji kweli kweli. Kwa hivyo hapo unaweza ukamuona NJ anavyobonga, anabonga kweli kweli. Esma Platnumz hapa akawa anasolve kesi ya NJ na Taraji, yeye akawa kama msuruhishi. Sasa Kiingereza alichokuwa anatumia hapo ni kasheshe. Tumsikilize hapo akizungumza.
No.
Not you.
Yeah.
He beat me.
No, no. He didn't. He didn't. I didn't. I didn't. I didn't.
You beat me.
No.
Yes, you beat me.
No. No. No, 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 no.
So she's lying.
Yes. Yes, he's lying. He's lying.
No, no, no. Really?
No, no. He's lying.
He's lying.
Yes.
So why you lying?
No, he's being mean.
Huh?
He's lying.
Oh, he's lying. Why you lying? Huh? Why are you there? She beat you?
No.
She said you beat her.
Yes, you beat me. I didn't. I didn't.
You didn't?
Yes.
Really?
No, you are I didn't. I didn't.
You are being No.
I didn't. He's lying. He was being mean.
She's lying?
Yeah.
He was being mean. So why are you lying?
No, he's lying.
Ah, she's lying?
Yes.
Why you no?
I picture
Ah, so who is lying now?
He's lying. No, no, he, no.
No.
He, He beat me.
why you lying?
No, I didn't. I didn't.
You didn't?
No, I didn't.
Yes, you really?
No, I didn't.
Yes.
No.
Yes. So you say she's lying?
Yes.
No, he was being
No, I wasn't. I wasn't.
He was being mean.
I wasn't. I wasn't.
He was being mean. Really?
Yeah, I wasn't.
So you are telling the truth?
Yes.
No, he was being mean.
No, I wasn't.
So why you beat her? Him? why you beat
No, he beat me. He beat me. He's
why he beat you? Where?
I didn't. I didn't beat her.
Ah, so she beat you.
no, you Not in corner.
Oh, okay. Why? Why? Why you lie? Why you lie? Why you lie?
I'm going to tell baby Majay.
I wasn't. I'm not. I'm not. I'm not. I'm not. I'm not. No, no.
He's being
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Esma akaandika kwamba nimefika tu katika hii nyumba nimekutana na kesi ya NJ na Taraji. Jamani, usiku wote huu na vizungu wapi na wapi? Kwamba usiku wote huu na vizungu. Akacheka kweli kweli. So hapa maoni ya watu ni mengi. Juma Lokola akasema kwamba Panado za Kenya baby huo unatembea nazo kwenye pochi. Panado za Kenya baby huo unatembea nazo kwenye pochi. Esma akamjibu Juma Lokola kwa kumwambia njoo unisaidie wanavoniongeresha kama mwenzao Wangeli. Njoo unisaidie wanavoniongelesha kama mwenzao Wangeli. Na huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba furushi ndio imefikia Watanzania. Furushi ndio imefikia Watanzania. Hizo Panado zinaitwa furushi au? Huyu Juma Lokola akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba aku mimi sitaki hata kuwasogelea hao. We nitabaki kuguna tu mpaka kuna kucha. Huyu akaja akasema kwamba Esma kitanyoka tu bila kutaka. Anasema ndio ukiwa peke yako meditate ulimi na akili ishike.
Huyu akaja akasema kwamba Esma akamjibu shabiki hapa aliyeandikaje. Esma anasema kuwa yani na kapenda kwamba yani na kanapenda kuniongelesha mpaka dukani anataka niende naye. So hapa okay, amemjibu shabiki huyu hapa aliyesema kwamba NJ anavyosisitiza kwako anajua ni mtu wa English mwenzake. Ni mtu wa English mwenzake. So Esma akamjibu kwa kumwambia kwamba yani na kanapenda kuniongelesha mpaka dukani anataka niende naye. So NJ anampenda kweli kweli shangazi yake Esma, kwa mujibu wa Esma hapa. Huyu anasema Esma ulijifunzia wapi? Maana tulimaliza wote na kwamba anasema ulijifunzia wapi show? Maana tulimaliza wote mimi nakujua. So huyu hapa walisoma wote na Esma. So anasivyo anamuona kama Esma ana uafadhali, anaongeaongea kidogo Kiingereza. So huyu anamuuliza ulijifunzia wapi? Tulisoma wote mimi nakujua wewe. Ulikuwa hujui kabisa Kiingereza. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba Esma kitanyoka tu, aendelea kuzungumza na hawa watoto mara kwa mara. Mashalava akasema mimi ningezimia kuishi na watoto hawa kwa kinge iko we. Huyu akaja akasema kwamba Wayobo kwani hajui Kiingereza? Mtoto wa Ayobo hajui Kiingereza. Mama Dangote akacheka kweli kweli. Huyu anasema akili ni ya Kenya. Huyu anasema kwamba makochi yana miaka zaidi ya 10 alafu kutwa kujifanya mna hela. Eti makochi yana miaka zaidi ya 10 alafu kutwa kujifanya mna hela. Huyu anasema kwamba huyo NJ ndio mlikuwa mnasema eti aongei. Mmesikiliza pointi zake kweli au hamjui Kiingereza? Anasema he is very smart. Huyu anasema hatujui mwaya. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata wewe hujui kwamba yuko na miaka 6. Anazungumza perfect, hajui tu kusema if ni she or he, but anazungumza vizuri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, ila Prince Nillan mkimzingatia tuna kwamba ila Prince Nillan mkimzingatia tunapata speed humu. Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment kwa sababu kwamba sure kabisa, lakini imekataa sura yake kwamba lakini imekataa sura yake labda kwa mama yake au sijui nani, ila kwa Mondi ni hapana. Huyu hapa nadhani ameongelea kitu tofauti na huyu alichokisema kwamba Prince Nillan mkimzingatia tunapata speed, I show speed, maana yake kwa sababu Nillan pia anapenda hayo mambo kama babake alivyokuwa anasema kuwa anapenda gaming. Kwa hivyo huyu hapa anasema kuwa wakimzingatia Nillan watapata I show speed mwingine. Lakini huyu hapa anasema eti anasema sura lakini imekataa sura yake labda kwa mama yake. So huyu sijui yeye amedhani ni nini. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ukimwangalia Nillan kafanana na Tiffah na mama yake, na pia mtoto si lazima afanane na Mondi. So huyu hapa maana yake amegeuza mada na kuanza kuzungumzia kuhusiana na sura ya Nillan kuto fanana na Diamond Platnumz. Huyu anasema hapo ni kwa Esma. Esma akasema hapa ni kwa babangu Nasibu. Huyu akaja akasema jibu zuri sana kwa sababu kwamba umejibu vyema, kaja kinyume nyume, mpokee kama alivyojileta. Hatari kweli kweli.